Haja kuu kwa viongozi mbalimbali kuwa na maono ili kukuza ustawi wa sehemu wanazozisimamia. Huu ndio ujumbe uliopazwa na gavana wa Muranga Mwangi wa Iria, aliyesisitiza kuwa ugatuzi ndio jibu la matatizo yote ambayo yanawakabili wa Kenya, kwani ugatuzi utawezesha rasilimali katika sehemu mbalimbali kutumika vyema ili kukuza uchumi.
Mada ya ugatuzi ni moja inayostahili.
Iria aliyesema haya akiwa afisini mwake baada ya kutembelewa na afisa mkuu mtendaji wa shirika la Standard Group Sam Shollei. Huyu hapa Carol Nderi aliyehudhuria mkutano huo katika kaunti ya Muranga.
Mada ya ugatuzi ni moja inayostahili kupaliliwa na washikadau katika sekta zote ili kuendeleza ufanisi.
Agenda number one this year is transforming agriculture into a serious business in this county.
Mwangi wa Iria aliyepewa jina hilo la majazi kwa kukuza sekta ya iria, yani maziwa, ananuia kuhakikisha kuwa sekta hiyo itakuwa pamoja na nyanja mbalimbali za ukulima. Tatizo la unywaji pombe ambalo limekithiri vilevile litatatuliwa kwa kusukuma vijana kama vile wa bodaboda kwa miradi ya uwekezaji. Gavana wa Muranga anasifika kwa miradi ya ustawi, ameeleza haja ya vyombo vya habari kushirikiana na viongozi ili kukuza ugatuzi kwa manufaa ya mwananchi na haja ya kila Mkenya kutimiza jukumu lake binafsi. Kwa upande wake, afisa mkuu mtendaji wa Standard Group Sam Shollei alieleza kuwa shirika hilo litafanya hima kuhakikisha kuwa taarifa za ufanisi zinatiliwa maanani.
So we are very, very clear at the leadership level that that is what we need to achieve. We need to achieve balance so that our voice is a balanced voice. Our voice is a voice of Kenya.
Ni ujumbe uliosisitizwa na gavana wa Muranga Mwangi wa Iria alipokuwa akikutana na timu kutoka shirika la Standard Group ikiongozwa na afisa mkuu mtendaji Sam Shollei aliyeandamana na baadhi ya wakuu wa idara mbalimbali. Kaunti nyinginezo humu nchini zimeshawishiwa kuzingatia miradi ya kukuza uchumi na kuunda bajeti zinazofanikisha hilo. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Muranga.